Tafadhali usisahau kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe chini ya video hii. Baada ya hapo itakuja kengele, kisha utabonyeza mara moja. Asante.
Bana, Bidada Zari the Boss Lady ni bidada ambaye ana flex kinoma noma na ana drip, tuseme anawaka kinoma noma. Bana, hizi wiki kadhaa mara baada ya kumpata mchizi ambaye anafahamika kwa jina la KingBae, Bidada Zari the Boss Lady amekuwa ni bidada ambaye anamsifia sana jamaa, na amekuwa ni bidada ambaye anaonekana kama ana furaha hivi muda wote, hawazi wala nini. Bana, usite kunifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram na Snapchat, natumia jina moja tu, yani _255. Utakometisha na itakuwa imekaa kizazi sana kutupisha comment yako chini ya video hii hapa na kugonga like, kushare video na marafiki zako mbalimbali. Hicho ndio kitu cha msingi zaidi na zaidi, au sio? Usisahau kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe. Mara baada hapo na turn on notification, utakuwa umetisha na itakuwa imekaa kizazi sana, au sio? Kazi yangu mimi hapa ni kusogezea zile kali ambazo zina trend na kumake hela ni kuna social networks mbalimbali ama mitandao mbalimbali ya kijamii. Sasa Bidada Zari the Boss Lady sasa hivi anakuambia na drip the non, na drip tu, yani ana flex. Kwa sababu gani anakuambia hivyo? Jana katika ukurasa wake wa Instagram naweza nikasema au Snapchat, aliweza kushare funguo wa gari fulani. Bana, hivyo ushawahi kuota kuendesha Maserati? Naweza nikasema hivyo Maserati kwa Kiswahili kabisa, ila ni Maserati kwa kimbele zaidi. Au sio? Kama nimekosea pia unaweza kunifahamisha chini ya video hii hapo kwa sehemu ya comment section, utakuwa umetisha kinoma noma, au sio? Sasa Bidada Zari aliweza kushare na sisi funguo ya gari ya Maserati ambaye naweza nikasema kwenye parking yake kuna Range Rover. Unajua Bidada Zari anamiliki magari ya kifahari kinoma noma. Sasa kwenye ile parking yake imeweza kumpata mgeni mwingine mpya, mwali mpya. Bana, bonge moja ya gari. Sasa katika parking hiyo hapo anatuonesha kwamba kuna Range Rover pembeni, pembeni kuna Maserati, au sio? Na inaonekana Bidada Zari the Boss Lady rangi yake yeye ni anaopenda ni nyeupe, kwa sababu anaonekana anapenda magari meupe sana. Tunajua ana Range Rover nyeupe na ishu kama zile pale. Lakini kitu ambacho kinazidi kumuona ama kinazidi kutuonesha kwamba Bidada Zari ni mtu mwenye furaha zaidi kila siku na wala hata hawazi, ni mara baada ya kuwa anashare na sisi zile zawadi ambazo anapewa na mshikaji wake ambaye anafahamika kwa jina la KingBae. Unaweza kuona katika ukurasa wake wa Instagram, katika Instagram story pia aliweza kushare picha ambayo amepewa zawadi na mchizi, naweza nikasema akaandika KingBae. Na kiufupi huyu jamaa anajitahidi sana, kama ni kupambania penzi ama mwanaume anatakiwa awe hivi, basi mchizi anajitahidi kinoma noma. Na kitu kingine cha msingi ni kwamba katika posti ambayo aliposti yuko na hiyo Range Rover na Maserati pembeni, naweza nikasema bwana, so poa. Comment zake watu waliweza kumpongeza sana, lakini watu waliweza kumuingiza mpaka msanii Diamond huku na kusema kwamba hivi unakuaje na bidada kama huyu alafu ana mawe, anaweza nikasema ana pesa afu unaweza ukaachana naye, inakuwaje kuwaje unaachana na mtu kama huyu? Mimi nikasema so case, kwa nini siruke na hizi comment ili niweze kukupa kile kitu ambacho kina make sense kinoma noma, au sio? Sasa katika caption ambayo aliweza kuposti Bidada Zari kwenye hiyo posti ya gari, aliweza kuandika Queen Bey dripping venom. Lakini mmoja kati ya jamaa ambaye aliweza kucomment anaitwa Highlight Stars alimwambia kwamba but how do you do it mom, effortless looking this fly. Zari the Boss Lady, there is always so much grace in your pictures. The day I get your reply, I think I'm gonna have a heartbreak. Joker in bracket, afu akasema stay blessed. Bana, yani huyu anamwambia kwamba hivi unafanyaje fanyaje mama? Yani unaonekana yani unang'aa, unawaka fresh, kuna neema sana kwenye picha zako, na siku nikipata reply yako nadhani nitavunjika au nitapata heart attack. Kwa Kiswahili inaitwa gonjwa la moyo, sijajua nitaikaje, lakini nadhani umenielewa. Inasema atampatia heart attack na akaeka bracket kwamba anakutania. Lakini Bidada Zari the Boss Lady aliweza kureply na akaweka emoji ya kubusu na ishi kama zile pale. Mwingine akamwambia always winning, God bless you. Zari akamwambia thanks Mil na ishi kama zile pale. Lakini watu wengi sana, ila Watu ambao waliweza kunichekesha kifupi ni wale, kuna jamaa ambaye anaitwa Platinum Chibuani anakuambia kwamba Watanzania tuna comment wapi? Watu wakaanza kumwambia nenda kwa Liquid, sijui Konki, ishu kama zile pale. Na huyu anaitwa Richard Zisia anasema hivi, unaliacha vipi hili jimama tajiri kiasi hiki? Da, hivi mshikaji alikuwa mawapi? Mchizi akaishia kucheka. Of course I will look for you, I will look for you, we do some project together. Eh bana, King so poa anamwambia kwamba nitakutafuta tufanye project pamoja. Huyu anaitwa Joyce Wailaya, nadhani alikuwa anamwambia Bidada Zari the boss lady, na nadhani pia watu waliweza kureply wengi wengi sana, ila kitu cha msingi ni kwamba Bidada Zari aliweza kuvuta gari aina la Maserati, na watu wanasema kwamba kama ni zawadi fulani hivi, kwa sababu kila zawadi anashare na sisi ambaye inamhusisha KingBae, na akipewa zawadi na KingBae lazima amwambie, atuambie, atufahamishe na amtag pale KingBae. Na sasa hivi ni officially Queen Bey anavyojiita yeye Bidada Zari the boss lady. Eh bana, kama Diamond huku aliko inakuwaje kwaje, kwa sababu kuna story ambazo nasikia ama zinasikika kwamba ameweza kuachana na Bibi Tanasha Donna. Je, zina ukweli ndani yake? Na kama zina ukweli inakuwaje kwaje? Japo tuliona katika mechi ya Taifa Stars design fulani kama aliweza kurushiana mpira hivi na kutaniana kwamba kama tuliweza kuwafunga mabao ya watoto uwanjani kwa tushindwe, na Bibi Zari naye akareply nisaidie kuwatag maboga, si tushapita na shuka kama zile pale. Nadhani hiyo post utakuwa ulikuwa ushaiona na shuka kama zile pale. Sasa kitu cha msingi ni kwamba fanya kudropisha comment yako chini ya video hii hapo, utakuwa umetisha kinoma noma na kugonga like, kushare video na marafiki zako mbalimbali. Hicho ndio kitu cha msingi zaidi na zaidi. Kunifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram na Snapchat, natumia jina moja tu, yani slimdr_255. Utakuwa umetisha. Itakuwa imekaa kizazi sana kugonga like, kushare video na marafiki zako mbalimbali, kwa sababu hicho ndio kitu ambacho kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe itakuwa imenipa power ile kinoma noma mimi kuletea zile info na kali ambazo zina pop up na kumeke line kinoma noma, au sio?